Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Yes, moja kati ya habari kubwa ambayo tumetoka kuishuhudia siku ya leo ni habari ambayo inamuhusu mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga, raia wa Angola. Kabla tuendelea mbali, siku ya leo tumeweza kushuhudia mchezo wa kombe la shirikisho Tanzania, yani Azam Federation Cup, ambapo mchezo huo umeweza kuvikutanisha vilabu vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara na kile kilabu kinachoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Tanzania. Hapa tukienda kuongelea timu ya soka ya Yanga na KenGold, ambapo mchezo huo umeweza kupigika katika uwanja wa Uhuru, ambapo siku ya leo tumeweza kushuhudia Yanga wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lililopatikana dakika ya 42 kupitia kwa mchezaji Fiston Razaki akipiga mkwaju wa penati kisha kuisaidia timu ya soka ya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini moja kati ya tukio ambalo limeweza kuwaacha watu mdomo wazi ni kuhusiana na kitendo alichokifanya mchezaji wa Angola, na huu si mwingine ni Carlinhos Carmo Fernandes, ambapo kwa upande wake ameweza kumpiga mchezaji wa KenGold ngumi bila sababu yoyote. Ukiangalia kitendo hiko kimeweza kuwakasirisha mashabiki wengi wa soka nchini, kwa sababu ukiangalia Carlinhos ni mchezaji mkubwa na ameweza kufanya kitendo ambacho si cha kiungwana katika dakika ya 80 na kupelekewa kupewa kadi nyekundu mchezaji Carlos Carlinhos Fernandes. Lakini kwa upande mwingine tumeona siku ya leo kitendo hicho alimpiga mchezaji mwenzake ngumi wakati wapo uwanjani, lakini watu wengi wameweza kuzungumzia sana swala hilo. Ngoja kwanza tukwambie baada ya kitendo hicho kutokea ni nini haswa kimeweza kutokea kwa mchezaji huyu. Kwa upande wake tumeweza kuona ameweza kuomba samahani kutokana na kitendo alichokifanya, na ameweza kuomba radhi mashabiki wa timu hiyo, wachezaji wenzake, makocha na viongozi kwa kadi nyekundu aliyopewa kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya KenGold ambao umemalizika kwa timu ya soka Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini kwa upande mwingine tumeona baada ya mchezaji huyo kumpiga mtu ngumi mchezaji wa KenGold bila sababu, kwa upande wa Haji Sunday Manara ameweza kutoa tamko. Huyu ni afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sports. Kwa upande wake ameweza kuongelea tukio hilo, kwa sababu ukiangalia ni tukio ambalo si la kiungwana kweli kweli. Huenda TFF wakaingilia sakata hilo, kwa sababu ukiangalia mchezaji unatakiwa uwe na heshima ndani ya uwanja, nje ya uwanja, kwa sababu ukiangalia mpira ndio unaokupa pesa, mpira ndio unaokufanya unang'ara. Kwa hiyo lakini kwa upande wa baadhi ya wachezaji ambao wana vitendo vichafu, basi tunaona tabia hizi ni mbaya sana, tunawashauri waache mapema. Sasa unavyoambiwa baada ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Carlinhos kumpiga ngumi mchezaji mwenzake wa klabu ya soka ya KenGold, unamwambiwa kupitia kwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba, yani afisa habari Haji Sunday Manara ameweza kuzungumzia tukio hilo. Kwa upande wake limeweza kumuuma sana. Unamwambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameweza kuposti picha ikimwonyesha Twaha Kiduku, mmoja ya mabondia ambao wanafanya vizuri katika nchi ya Tanzania, akiwa ni mzao wa Morogoro, na picha inayomuonyesha Carlinhos. Kisha Haji Sunday Manara akaweza kuandika ujumbe mzito, ujumbe ambao unahusu kitendo cha Carlinhos ambacho ameweza kukifanya baada ya kumpiga mchezaji mwenzake ngumi ya kiuno. Huenda ingemsababishia madhara makubwa sana, kwa sababu kiuno ni moja sehemu muhimu sana katika mwili wa binadamu. Haji Manara akaandika hivi: usiku wa vitasa next week hapa hapa Utopolo TV tutakuwa mubashara kushuhudia fighting hizi nzito za bondia uzito wa unyoya na bondia uzito wa mido. Yaani akimaanisha kwamba kutakuwa na bondia ambaye atakuwa na uzito wa manyoya ya kuku na bondia mwingine atakuwa na uzito wa kati. Kwa hiyo kutakuwa na ngumi nzito, yani Carlinhos pamoja na moja ya mabondia ambao wanafanya vizuri, Twaha Kiduku. Kabla tujaendelea mbali, ikitokea pambano kati ya Twaha Kiduku na Carlinhos, je, nani atapigwa? Lakini kwa upande mwingine kitendo hicho tunaona kimeweza kuwakasirisha mashabiki wengi wa soka nchini, kwa sababu ukiangalia kitendo ambacho amekifanya Carlinhos si cha kiungwana. Kama ni mchezaji basi wewe ni kioo cha jamii na kuna baadhi ya watu wanakuangalia. Kwa hiyo ukifanya kitendo kama hicho unaashiria mambo ya uovu ukiwa uwanjani. Lakini tumeona mashabiki wameweza kumjia juu mchezaji Carlinhos baada ya kumpiga mwenzake ngumi ya kiuno. Unavyoambiwa, mmoja wa comment ambazo zinasema, huyu ni Prima Hemedi ameweza kusema sasa hapo shida ilikuwa nini mpaka anampiga ngumi mwenzie? Umeona, mwingine akaandika kingumi chenyewe dhaifu. Mwingine akaandika Yanga tumeonewa sana leo, tulitakiwa tupate penati tatu nyingine. Hapo Carlinhos alisukumwa baada ya tupewe penati akapewa red card. Hizi ni njama za Simba tu. Mwingine akaandika hicho kingumi ndo kang'ata meno hivyo. Mwingine akaandika refa sawa, umeagizwa na Manara. Mwingine akaandika ni kweli, ila sasa huyo beki kasingizia mguu. Mona. Mwingine akaandika hawa uto mpaka watoe, ila nembo yao yenyewe mabondia kwenye jezi ndio wataacha kupigana uwanjani. Mwingine akaandika sema kimeumana. Mwingine akaandika natamani kujua alichokuwa anaongea naye Carlinhos huyo mchezaji wa timu nyingine. Mwingine akaandika next match Mwakinyo vs Carlinhos. Na mwingine akaandika hakaka. Mwingine akaandika Yanga watasema wameonewa, we subiri tu utaona. Mwingine akaandika Kikalinho kenyewe basi hata hakajali kwenye mkono hivyo ngumi sasa kama mtoto wa Diamond Nilan anampiga Mwarabu Fighter. Hizo ndizo baadhi za comment ambazo zimeweza kutokea kupitia ukurasa wa Instagram wa Azam baada ya kuposti kipande cha video iko kikimwonyesha Carlinhos akimpiga ngumi mchezaji wa KenGold. Tuambie kwa upande wako tukio la mchezaji anayefahamika kwa jina la Carlinhos, wewe kwa upande wako unaliongelea vipi? Kwa sababu ni moja ya matukio ambayo kwa sasa yana trend katika masuala ya michezo. Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi. Alamsiki.